Baada ya nukta hii nataka nitoe mwongozo wa darasa itakayofuatia. Sasa mtu anaweza kusema kama ni hivyo kuwafuata masahaba au kufuata salaf, basi sote tuwafuata as-salaf. Sisi njia yetu sote sisi ni as-salafiyun, njia yetu ni njia ya as-salaf, kwa sababu itikadi zetu hapo tutakuwa tumewatoa Rafidha, Mashia ambao wanawatusi masahaba, tutawatoa makhawarij, tutawatoa nawasib ambao wanawatukana ahlul bait, tutawatoa watu wote ambao wameguswa na bid'a. Sasa mtu anaweza kujinasibu mimi katika ahli sunna na masahaba na wakubali. Sasa utajitoa vipi katika usalafia kwamba mimi simu, kama itikadi zao nazikubali, kama ni swala taswali alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokea masahaba, haji, saumu na mingineyo katika ibadat, katika mambo ya muamalat, kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu na katika mambo yetu yote sisi tuwafuata salaf. Hamuoni jamani, sisi tunasema salaf. Wengine watu wakataja na jina kwamba hata salaf tulikuwa tulitaja neno hili salaf. Sasa mtoto waje sasa ukaonekana kama vile ni migogoro na mivutano ya ubinafsi, na wale ambao wamefuata dawa hii kiushabiki watatizika kweli bwana, wale na sisi kitu kimoja tu, kwa sababu imma qutbiyun au sururiyun, yani mahizbi wale, ukiangalia ashkali zao na mambo yao yanafanana na sisi. Vitabu kama hivi Alwasitiyya vya kina Ibn Taymiyyah wao wanavisoma, kitabu Tauhid cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na vinginevyo, vyote hivyo wanavikubali. Haya, tatizo liko wapi? Pengine hili likamuingia talib alilm almubtadi, anaanza sasa kusoma katika marahili za thanawia, tawasita, katika halakati za kiilmu anasoma huko, lakini kwa sababu hajafahamu madhhabi ya salafi ni yapi na miiko yake ni ipi, akatatizwa na jambo hili, akaona kweli bwana hakuna tofauti, mimi naona kwamba haya ni mambo tu binafsi, sote sisi salafi. Ikawa na yeye anakwenda kama wanapokwenda awamu nas, awamu muslimin. Sasa kuna haja ya kulizungumzia hili na kuliweka wazi kwamba madhhabi ya salafi hayaji kwenye kujinasibisha tu kwamba sisi salafiyun, wafuata da'wa salafia, mashekhe wetu ndio hawa hawa kina Ibn Baz, kina Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, tuwakubali sisi kina Ibn Uthaymeen, ikawa imetosheleza. Lakini ili nisiwache kwenye utata zaidi ni kwamba sisi katika misingi yetu, miongoni mwa misingi ya Ahli Sunnah wal Jamaa ni arraddu ala al-mukhalif, tunamkusudia al-mubtadi', mtu wa bid'a. Katika watu wa bid'a, kwa sababu kuna watu wakitajiwa watu wa bid'a haraka tu wanakimbilia hao watakuwa ni watu wa maulidi hao, yani ndio kitu ambacho kimejengwa kwenye nafsi yake. Ah, wazushi hawa, watu wa bid'a hawa, basi hao ni watu wa maulidi na hakuna wengine zaidi ya hao. Ikitaja hasa mashia tu hao tayari kashaweka pembeni, lakini ikitaja bid'a, watu wa maulidi hao mubtadi'un. Sitaki kuwavua katika hilo, lakini bid'a haikusimama katika hilo tu. Kuna watu bid'a zao ni mbaya zaidi kuliko hizi. Nitakupa ni mfano mmoja. Bid'a ya makhawarij, wanawachuoni wamekhtalifiana, je, makhawarij ni makafiri au ni Waislamu? Kwa sababu ile hadithi ya Mtume swalla salam, yakhrujuna min ad-din au yamruquna min ad-din muruqa as-sahmi min ar-ramiyya, maneno yale ya Mtume swalla salam, wanawachuoni wamekhtalifiana wa zamani na wa sasa. Je, makhawarij ni makufari au ghairu kufari? Bidaa yao ni kubwa na ni mbaya, na sharia yao ni mbaya katika umma. Sasa kuna watu katika zama hizi wanalingania kwenye huo ukhawarij, vitabu vyao, maneno yao, mihadharati yao, makala zao na ule mkusanyiko wao, wao wanalingania katika khuruj ala alhukam. Wanawachuoni wetu Kama walivyofanya raddi dhidi ya watu wa bid'a almutasawifa, watu masufi, kadhalika wanawachuoni wa salafiyun walisimama kuwabainisha watu hao kwamba huu ni ukhawarij na hili si la sawa, wakawabainisha watu hao. Sasa katika hawa hawa wanaojinasibisha kwamba wao ni ahli sunna na wajidai kwamba wao ni salafiyun, wanasimama kuwapinga wanawachuoni wa ahli sunna na kuwatetea ahlul bid'ah wal ahwa. Sasa katika misingi ya ahli sunna wal jamaa, yoyote anayewatetea ahlul bid'ah wal ahwa yulhaqu bihim, na yeye ananasibishwa na wao, si kuwatetea tu, bali kuwapa udhuru. Haya anazungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anayazungumza maneno haya tutakuja kueleza insha Allah. Anayazungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala na wengineo katika wanawachuoni. Sasa haya yametokea katika zama hizi hizi, wakina Sheikh Muhammad Aman al-Jami, wakina Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, wakina Sheikh Ahmad al-Najmi, wakina Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, na wengineo katika mashaikh wa Ahli Sunnah wal Jamaa walisimama, na hasa hasa Sheikh Rabi' na Sheikh Muhammad Aman hafidhahu Allah ta'ala, hafidhahu Allah al-ahya wa rahima Allah al-amwat. Wakasimama kuwabainisha hawa. Kuna watu walijitokeza, sasa hivi washakuwa watu wazima, wakati huo walikuwa ni vijana, wakajitokeza kuwahami wakina Sayyid Qutb, wakina Hasan al-Banna, wanawatetea kwa lugha za utovu wa adabu. Alafu sasa na huku kwetu ikawa imesadifu sasa wakati huo wale walioshika zile taasisi za misaada na mambo ya khairati ya khairia, na wao wamekumbwa na wimbi hili la kuwakubali hawa vijana wakina Safarul Hawali, kina Salman al-Auda na wengineo, wanaonekana ndio mashekhe wenye msimamo. Wale wakawa kweli wanaieneza misimamo ya hawa vijana dhidi ya maulama wa kisalafi, wale wanawatetea na kuwakingia kifua ahlul ahwa wal bid'i, alafu wanawatuhumu wanawachuoni wa salaf, na fikra zile zikaenezwa kupitia taasisi za misaada zilizokuja katika nchi zetu kama hizi Al-Haramaini, Imar Masajid, kina nani kina nani, mfano kama taasisi kama hizo, fikra zao zikaenea huko kote. Kuna mashekhe hao, mashekhe watu wabaya kabisa, kazi kuwasema wenzao tu, umeelewa? Kwa hiyo ikawa zile fikra zinatetewa, kwa sababu ukishamtetea mwenye fikra wakampa udhuru, ina maana fikra zake unazitetea. Sasa unajua athari yake, athari yake ni mbaya sana. Ndio hii tunaiona katika miji yetu. Vijana wengi waliojinasibisha na jamaa ya Ansar Sunna, wengi ndio walio na fikra za kikhawarij. Kubalini, kataeni, ndio hivyo. Vijana wengi waliosoma kupitia katika vyuo vyao ndio wenye fikra za kikhawarij, ndio waliokwenda na maji. Lakini si jambo limekuja tu kuanzia hapa katikati pap ghafla, alina asli. Waliukiuka ule msingi wa arraddu ala almukhalif katika misingi sita madhubuti kabisa. Mashekhe zao wakawa wanawatetea watu wa bid'a waliosimama katika bid'a ya ukhawarij na takfiri, kwa kufurisha Waislamu bila ya hatia na kuhalalisha mambo ya kujilipua na kujitoa muhanga na kadha wa kadha, mambo hayo. Matokeo yake sasa wakazalisha kizazi kibaya kabisa. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, kizazi kiovu kabisa. Kwa hiyo moja katika mahali tunapopishana ni hapo sasa. Wewe salafi vipi? Zamani watu walikuwa wakifanywa mtihani kwa baadhi ya maulama, kwambeni wapeni mtihani watu wa mji fulani kwa fulani, waulizeni wasemaje kuhusu fulani. Zamani ilikuwa hivyo, wasalafu walikuwa wakifanya hivyo. Mnasemaje kuhusu Ahmad bin Hanbal? Utaulizwa wewe. Wewe uko wapi? Mimi kutoka Baghdad. Wasemaje kuhusu Ahmad bin Hanbal? Ukimjeruhi tu huyu mtu wa bid'a. Wewe umetoka wapi? Mimi kutoka Sham. Unasemaje kuhusu Al-Auza'i? Al-Auza'i wajua kazi yake kusema watu, huyu mtu wa bid'a. Wewe kutoka wapi? Mimi kutoka Marwa. Wasemaje kuhusu Abdullah ibn Mubarak? Wasema Abdullah ibn Mubarak mimi naona kwamba dawa yake kazi kuwasema wenzake tu, huyo mtu wa bid'a. Hivyo hivyo utaulizwa umetoka wapi wewe?
Na hali hii itaendelea mpaka kiyama. Namtahinu bihi. Wewe kutoka Makka, wasemaje Sheikh Rabi wamjua? Ah, wajua huyu Sheikh Rabi bwana kadha kadha, kujikuna na kumsema vibaya. Mubtadi. Wewe ni mubtadi. Kutoka Yaman, wasemaje Sheikh Muqbil? Ah, Muqbil yule bwana kazi kukandia wenzie tu. Mubtadi. Hilo sitilie shaka kabisa. Sikwambia anayewakusanya watu akawakusanya wana maulama wote akawapiga radi kwa pamoja. Kwa hiyo msije mkatatizika ukaona kwamba mbona sisi kama wale maulidi hawasomi, sisi pia tusomi hitma hizo na mapilau kwenye hitma wale awali na matalakini pia hawasomi, ukafahamu tu kwamba sunna imedhibitiwa katika jambo hilo. La. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.